علاء Mubarak النجل الأكبر
Hosni Mubarak alifikishwa kizimbani akiwa kwenye kitanda cha wagonjwa kutokana na hali yake ya afya.
الذي حضر في بداية يناير كرئيس وهو يحضر.
Kesi inayomkabili ikisikizwa katika kambi ya mafunzo ya polisi. Anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi na kuamrisha kuuawa kwa waandamanaji jijini Cairo nchini Misri. Na baada ya kusomewa mashtaka hayo, Hosni Mubarak pamoja na wanaye wawili Gamal na Alaa Mubarak wakiwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Habib Al-Adli na waliokuwa maafisa wakuu sita serikali ya Mubarak walikana mashtaka waliolimbikiziwa. Ingawa shtaka kuu la kuamrisha kuuawa kwa waandamanaji huenda likawa gumu kulithibitisha kama wanavyodai wadadisi. Zaidi ya waandamanaji 850 waliuawa hasa na maafisa wa serikali ya wakati huo.
كما قالت بعض الصحف على سرير المرض، لا أحد يعلم.
Iwapo Mubarak atapatikana na hatia, hukumu yake ni kunyongwa. Ni kesi ya kihistoria iliyoingia kwenye kumbukumbu za Misri, huku zaidi ya watu 600 wakiwa katika mahakama hiyo kushuhudia, huku mamilioni kote duniani wakitazama kupitia vyombo vya habari. Hali ya usalama iliimarishwa nje ya kituo hicho cha mafunzo ambako wafuasi wa Mubarak walivurugana na wapinzani, huku maafisa wa polisi wakiingilia kati katika kuhakikisha utulivu. Ni kesi ambayo imetoa sura mpya ya haki hasa katika bara la Afrika na Uarabuni, ambako mashtaka kama hayo yamejitokeza katika kesi ya washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi hasa hapa nchini Kenya. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa tena tarehe 15 mwezi huu wa Agosti. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.